Vipi?
Fresh, kwema zai.
Safi kwema.
Kwema, umeenjoy burudani? Umeenjoy?
Wananchi, mimi nitakachowapongeza mmejaza viwanja viwili.
Yani ilibaki kidogo tu tuombe funguo za Chamanzi au tuende Mwenge kwa KMC karibu na mjini pale, mechi ikiisha watu waondoke. Nadhani kwangu mimi hili ni tamasha bora pengine kushinda matamasha mengine yaliyoandaliwa tokea tumeanza kuichangia Yanga, tukaja wiki ya mwananchi ile ya mwanzo ya GSM wakati ule mpaka sasa hivi. Hii ni bora kwa sababu aina ya watu waliokuja kwenye hamasa, aina ya watu ambao walikuja leo kwenye tamasha ni watu ambao fulani wako serious. Leo nilikuwa nafanya survey ndogo kwenye mashabiki 10 wa Yanga, 7 wamevaa jezi mpya. Lazima hiyo ndio useme umefaulu sasa kama timu ya mpira wa miguu. Sio wanapita watu 7, wawili ndio wamevaa sanda. Inakuwa ipo haijakaa vizuri sana. Na ili tamasha la leo bwana, uzuri wake kuanzia sound, kila kitu mpaka mechi yenyewe ilikuwa ni tamu. I say ili tamasha kwenye 10 mimi nalipa 8.5.
Sawa, kwenye football 2-1 dhidi ya Red Arrows wakisema kwamba kama ndo Yanga hii tutatoboa kweli tarehe 8.
Unajua bwana, Gamondi anayekuja kwenye bonanza ni tofauti na Gamondi ambaye anakuja kwenye mashindano. Yanga iliyocheza kipindi cha kwanza sio Yanga iliyocheza kipindi cha pili. Wote tunakubaliana. Ya kipindi cha pili ni kama ilikuwa serious, na kwa mchezo wa leo mimi namrate Nixon Clement Kibabage kama man of the match. Wakati anakuja Yanga watu walisema hizi akacheza nafasi ya Lomalisa Mutambala, akapambana akawa anacheza. This time amesajiliwa Shadrack Boka, bado kijana anaendelea kupambana akiaminiwa anaonyesha uwezo. Sijasema Boka ni mbaya, ila kuna mazingira fulani nayaona Nixon Clement Kibabage ameamua kuwa serious kuliko Boka. Kwa mfano kipindi cha kwanza ni kama watu wote walikuwa wanajua Shadrack Boka anacheza katikati na sio fullback. Alikuwa mara nyingi sana kwenye eneo lake tunamuona Andambwile na watu walikuwa wanamtukana sana kipindi cha kwanza. Kwa kwangu mimi man of the match wa leo ni Nixon Clement Kibabage, penalty ameisababisha yeye. Hata goli ambalo amefunga Mudathiri alihamisha uwanja, ikaenda kule ikasetiwa, Mudathiri akakunjuka akafunga. Kwa kwangu mimi sio mechi ya kumrate Gamondi kwamba mbona timu yako iko hivi, mbona wachezaji fulani wamecheza hivi, kwa sababu heka heka zilikuwa nyingi, wametambulishwa, wamekaa pale, wametoka, wameenda hivi. Heka heka ni nyingi zai, uwezo ukauleti mchezo wa leo ukasema eti kwamba Yanga ndio hii ya msimu unaokuja. Hapana, tusubiri kuona nini kitatokea, ila tarehe 8 ahadi yangu iko pale pale, Simba lazima apasuke, kwa sababu aina ya wachezaji ambao nimewaona Simba jana na wachezaji ambao nawafahamu mimi wa Young Africans wa kitana up. I say anaweza asifungwe 5 za Tabulele, lakini 2 plus Alhamisi. Alafu sasa Alhamisi Yanga tujai kufungwa na Simba tarehe 8 18 28 Yanga tujai kufungwa na Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea. Na heshimu historia, na historia sometimes zipo ili zivunjwe, lakini hii Yanga sio ya kubeti tena kusema dabi haina mwenyewe. Hii Yanga mwenyewe ni Yanga, hii dabi mwenyewe ni mwananchi. Yani unajua wana Yanga hatuongei sana. Na vitendo zaidi sana tunafanya, lakini siku ya leo imeisha na tumeondoka na furaha. Kwanza tumepata matokeo, cha pili tumemwona tajiri wetu amekuja kiwanjani, wachezaji wetu tumeona wamecheza kwa viwango vikubwa sana. Nadhani ni muda wa kwenda kupumzika, kusubiri Alhamisi. Unajua Alhamisi wanasemaga ni Alhamisi ya TBT, Throwback Thursday. Sasa hiyo ni Alhamisi ya Throwback Thursday ya Novemba 5 mwaka jana.
Shukrani.
Shukrani sana.